Kwa heshima na taadhima na mapenzi mlioonyesha juu ya mwenge wetu wa uhuru, lakini kwa maendeleo makubwa ambayo mnaendelea kuyalinda na kuyatunza ambayo mnafanyiwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, mimi pamoja na vijana wenzangu sita tuliopewa dhamana ya kukimbiza mwenge huu wa uhuru ndani ya halmashauri 195. Kwa kweli tumekagua mradi huu, tumejiridhisha una ubora, una viwango, umefuata taratibu zote za kisheria za ujenzi ili kuweza kufanikishwa kumalizika na baadaye muda ukifika jengo hili liweze kuzinduliwa. Na mimi nawahakikishia ndugu wananchi, kupitia mwenge huu wa uhuru, kwa kweli jengo lina ubora, limepata sifa zote, na ombeni dua jengo limalize salama ili muweze kupata huduma. Niwaombe sana ndugu wananchi, hakikisheni mnatunza amani, umoja, upendo na mshikamano mlionao. Mimi nina imani kubwa na mkurugenzi, nafahamu utendaji wako, nafahamu uzalendo wako, na ndio maana Mheshimiwa Rais amekuamini kuweza kukupa jukumu hili kubwa. Leo hii Mwenge wa Uhuru umekuja kujionea mradi mkubwa wa ujenzi wa ofisi ya mtendaji wa eneo hili la Wisi kwa Ntisi. Kwa kweli ni jambo kubwa, ni jambo litakaloleta faraja na ni jambo ambalo litakaleta upendo na kuhakikisha maendeleo yanaendelea kukua ndani ya eneo letu hili. Ofisi hii naamini itakuwa inatoa huduma mbalimbali. Sasa hivi mnapata huduma maeneo ya mbali sana, lakini leo hii imekuwa rahisi kupitia viongozi wetu wa halmashauri. Kwa kweli, ndugu mkurugenzi, hongera sana, mpigeni makofi sana. Ndugu mkurugenzi pamoja na waheshimiwa madiwani pamoja na baraza lao la madiwani ambalo wanakaa, yeye akiwa ni kama ni katibu wa baraza hilo la madiwani, wamekuwa wakishirikiana na madiwani wetu kuona jitihada mbalimbali wanazifanya za kuhakikisha nyinyi wananchi michango ambayo nyinyi wenyewe mnaikusanya na wao wanaongeza fedha taslim ili kuweza kuhakikisha tunamaliza mradi wetu huu. Na mimi naamini kupitia Mwenge wa Uhuru ambao umekuja hapa ukiwa unawaka, unang'ara na unameremeta, mradi huu muda sio mrefu utakamilika na wananchi mtaendelea kupata huduma. Ombi langu kwa wale ambao watatoa huduma katika eneo hili, wahakikishe wanatoa huduma zilizo sawa, huduma ambazo zitaendelea kumheshimisha Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndugu wananchi, mimi niwatoe shaka kupitia mwenge wetu wa uhuru na mapenzi yaliyo na Daktari Samia Suluhu Hassan, huduma zitakazokuja kutolewa katika eneo hili zitafuata taratibu zote, zitawajali wananchi wa eneo hili, zitahakikisha zile changamoto zenu zote zinaweza kutatuka na kuendeleza maisha yenu ya kila siku.